Time nyingine ambayo tunakwenda kukutana katika chimbo letu la wajanja nalo ni Ga Power TV. Ni wakati sasa ambao wewe unatakiwa kukaa attention na simu yako ukiwa umeiwasha tu data yako na ukiwa tayari una bando la kutosha kwa ajili ya kupata updates zote ambazo Ga Power TV pekee ndio sehemu ambayo unazipata kwa wakati na kwa kile ambacho unakihitaji na kwa upana zaidi unaweza kuzipata hapa hapa Ga Power TV. E bana, nikiwa namalizia juu ya research yangu ambayo naifanya kwa kupata mawazo pamoja na idea tofauti tofauti kutoka kwa wasanii, wadau pamoja na fans wa muziki wa Afro East Flavor. Leo nimepiga story na huyu hapa.
Ya Nelly wangu, Nelly Nation wa Mwasi Nelly, kubwa la maadui.
Sawa, kubwa la maadui. Bana, swali langu la kwanza na nakuja kwako Nelly ni kwamba juu ya kutengeneza kwa jina la Afro East Flavor. Za chini chini tu ambazo nimeshapenyezewa mpaka saa hizi ni kwamba hili jina mmelikopi bwana. Maana tukiangalia siku za nyuma Harmonize aliweza kutoa albamu yake ambayo inaenda kwa jina la Afro East na sisi tukapata nyepesi nyepesi za chini kwamba nyinyi mmekopi jina la Afro East Flavor kutoka kwenye album ya Harmonize ambayo inaitwa Afro East. Vipi, kuna ukweli wowote katika hili?
Okay, kukopi kwa walioendelea shida iko wapi? Na hata sisi tukiwa kama tumemkopi Harmonize, okay, shida iko wapi? Tuachane na hilo, eh? Harmonize mwenyewe ametoka wapi? Si ametoka East Africa. Basi East Africa na yeye pia ni msanii wa East Africa Flavor. Kwa sababu katokea wapi? East Africa. Kwa hiyo pia na yeye ni msanii wa Afro East, kuanzia Harmonize tu tumemkopi Harmonize, tumemkopi Diamond, tumemkopi nani? Wote wametoka Afro East. Na kama wote wametoka East Africa ni wasanii wa Afro East Flavor. Kuanzia leo tumewaingiza. Hiyo sio mbaya.
Baadhi ya watu wamekuwa wakilalamika na kusema kwamba hakuna umuhimu wa kuweza kuupa mziki wenu jina la Afro East Flavor hali ya kuwa hamna radha yoyote ile ya kitofauti, zaidi zaidi mnaimba Bongo Flava tu za kawaida. Wewe kama mdau wa mziki unaliongeleaje hilo?
Sawa, sisi sio wasanii wa Bongo Flava, lakini Bongo Flava si ni East Africa, si ni ladha ya East Africa. Aya basi, kuanzia Bongo Flava nayo wasanii wote wa Bongo Flava wote wametoka East Africa. Kwa hiyo na wote ni wasanii wa Afro East. Kuanzia wale akina Mario, akina nani, sawa, tunawafuata wao, tunaimba muziki kama wanavyoimba, lakini wote ni wasanii kutoka East Africa. Na kama ni wasanii kutoka East Africa, na wao pia ni wasanii wa Afro East Flavor. Piga pini hapo. Kila kitu nitakachokuwa naongea Shami, unaweka pini hapo mama mtangazaji. Achana na watu, watu wameumbwa kuongea. Huwezi kubishana na umma, huwezi kubishana na watu. Hata waanzilishi na waasisi wa Bongo Flava nao walipingwa kama tunavyopingwa, nao walipingwa kama tunavyopingwa. Kwa hiyo swala la Afro East lengo lao sio kuleta sound, hapana. Afro East lengo lake sio kuleta sound, ila ukiimba kwa Kirundi umetoka East Africa, wewe ni msanii wa Afro East. Uimbe Kinyarwanda, uimbe Kikenya, uimbe Kitanzania, uimbe Kikongo, wewe umetoka ili mradi tu umetoka East Africa na unaimba sound ya East Africa, basi wewe ni msanii wa Afro East Flavor. Ni mfano tu, ni mfano tu, ni mfano. Tufanye kama tu ni mfano. Okay. Hawa wanaodai tu sijui mtakuja na sound gani sijui na nini. Okay. Diamond si ameimba mapiano, Harmonize si ameimba mapiano. Na wao pia wamekuwa na nini? Wamekuwa wasanii wa South Africa. Si still ni wasanii wa Bongo Flava kutoka East Africa. Lakini si wanaimba mapiano. Okay. Dunia nzima hapa Tanzania nzima inalalamikia Diamond anankopi Asake. Au kawa msanii wa Afro East. Si msanii yule yule tu hapa East Africa. Kuona sisi kama tukikopi akina Diamond zile style zao za Bongo Flava, kosa liko wapi? Kwanza afadhali sisi tumekopi Bongo Flava, kwa sababu Bongo Flava imetoka East Africa na sisi ni wasanii wa Afro East Flavor. Sasa tatizo liko wapi? Si flavor ile ile kutoka East Africa. Kwa hiyo mama, achana na watu, acha watu tuongee na waendelee kupinga ili kuendelea kulipeleka ili jambo mbele.
Hivi Nelly wangu aka kubwa la maadui, mdau wa mziki wa Afro East Flavor, hivi unahisi jina kama jina peke yake linaweza likawatambulisha wasanii katika mipaka yote ya nchi, yani dunia nzima, wasanii wakaweza kutambulika na kujulikana kupitia jina hilo la Afro East Flavor?
Kwanza kutambulika duniani Ni bidii za msanii mwenyewe. Ili ni jina tu, jina halikupeleki popote. For example kama Ga Power TV. Hii hapa naongelea hapa si Ga Power TV. Ga Power TV unaweza ikajiita tu Ga Power TV, lakini kama huna juhudi au bidii yoyote ni sawasawa na bure. Itakuwa jina tu ambalo kila kitu kinahitaji branding, na msanii unatakiwa ujibrandi wewe kama wewe ili kwenda juu. Kwa hiyo mimi lengo na nia na madhumuni ya jina letu ni ile ukiulizwa wewe ni msanii wa wapi, iwe rahisi kwa kusema mimi ni msanii wa Afro East Flavor. Basi kama mimi ni msanii wa Afro East Flavor, naimba ladha ya kwetu East Africa. Sio mbaya. Lengo kupeleka wasanii duniani au kufanya nini, ili sasa imebaki kwa msanii mwenyewe namna gani atakavyojitangaza. Lakini kwa imani na kila msanii kwa malengo yake na kwa mwendo wake lazima upige mwingi ili kuelekea kimataifa. Na sisi sio watu wa kutafuta kuelekea kimataifa, kwa sababu kwanza tunaishi kimataifa. Tunaishi kimataifa, na kama tunaishi kimataifa ni swala tu la kutafuta mbinu tu. Lakini sisi wenyewe kwanza tunaishi kimataifa. Can you imagine kama mimi hapa Nelly wangu naishi Marekani. Ni namna gani tu ya kutafuta mtu ili mtu atoboe Marekani anafanyaje? Mbona ni swala rahisi. Ni mipango tu, ni mipango tu ndio kitu ambacho naweza nikakwambia ambacho kuhusiana na vipi itapeleka watu kimataifa, vipi. Hilo tu ndo la kwangu.
Sawa kubwa la maadui, mimi nataka uniachie neno moja kwa wale ambao wanaipinga Afro East Flavor, yani wanalipinga jina la Afro East Flavor. Sema nao, ni wakati wako sasa.
Wanaopinga waendelee kupinga, tena wawe wengi. Mimi natamani wawe wengi sana, pingeni kabisa. Chidi Boy, zidisha kupinga. Sijui nani mwingine anaipinga huko, ni endeleeni kupinga kila siku, mweke kama vile imekuwa sijui na nini, kama chakula vile. Yaani kila siku ukiamka, wewe amka tu na kupinga Afro East. Mimi sitaki jina la Afro East kiwango hawezi kuitwa Afro East. Endelea kupinga hivyo hivyo ili mulipeleke kimataifa. Tunatamani kuanzia yeye au wanaopinga na mashabiki wake wao wanaposti kila siku kupinga ili watuongezee mileage. Sisi hatuna baya, tunachokitaka sisi ni mileage. That's it. Na mziki wetu tushaamua kama wasanii na wadau, mziki wetu uitwe Afro East. Huo umeshirikishwa kama msanii, usiwe umeshirikishwa, sauti ya wengi ndo sauti ya Mungu. Sio eti mimi Nelly nililala nikajamulia mziki wetu lazima wetu hivi, hapana. Ni wadau wa mziki pamoja na wasanii walikutana kwenye kundi moja, wakaanza kujadili, yakatolewa maoni ya majina mengi sana, lakini lililotia mashiko ni ile Afro East Flavor. Kwa sababu gani? Tunaimba ladha kutoka East Africa. Kwa nini tusiwe proud na tulikotoka? Ndio maana tukaita Afro East Flavor.
E bana, hayo yalikuwa ni ya kwake kutoka kwake, tunamuita Nelly wangu kubwa la maadui, yeye kama mdau wa Afro East Flavor ambaye yuko diaspora, ambaye anasupport muziki kwa namna moja au nyingine, kwa kucomment, kwa kushare, kwa kufanya nini, kwa kutoa ushauri na kila namna ambavyo yeye anajua anasupport Afro East, basi ameweza kuyatoa hayo hapo kutoka kwake. Hii ni Ga Power TV na mimi ni Shami, mpaka wakati mwingine, nikutakie wakati mwema kwa wakati huu.